Kwa jina naitwa FEYSAL DAUDY, kwa jina la sanaa natumia Feysal. Okay, mi ni msanii wa Bongo Movie, pia ni director, ni story writer, ni editor, ni producer, anything ambacho kinafanyika kwenye sanaa na naweza kukifanya. Ni msanii wa muda mrefu sana na niko kwenye game muda mrefu sana, takriban miaka hata 7 au 8 inaweza ikawa imefika kwa sasa hivi. Oh, kwanza ilikuwa ni kama surprise wakati napewa hiyo idea kama director. Nilikuwa naona ni kitu cha tofauti sana kwa sababu ni ngumu kufanya kitu ambacho kuleta tamaduni za watu wengine kuleta katika tamaduni zetu ikawa ni jambo gumu sana, lakini mhusika pia aliniambia, mtunzi wa story akanielekeza kwamba target yake ni kwamba kufundisha jamii na kuwaelimisha watu ambao na wasishobokee watu ambao ni wageni katika jamii zao. Na nilipopewa story ya KANJI_BAH nikaiangalia, then nikaona ni story nzuri ya comedy na itawafanya watu wafurahi na itawafanya watu pia wajifunze. Wamejitahidi kikweli, wamejitahidi sana, wamefanya katika kama director, naamini wasanii wameperform katika 90%, 10% tunawachia mashabiki wao wataweza kutoa komenti zao. Ni KANJI_BAH ni story ambayo inazungumzia, ni story ambayo inamzungumzia kijana ambaye ni Mswahili ambaye alienda kwenye kijiji fulani akajifanya Muhindi na kujaribu kuwabadilisha watu wa pale na kutenda maovu. Akawa anauza madawa ya kulevya, akawa anauza vitu vya ajabu ajabu, yani anauza nguvu za kiuda, za nguvu za kiume, anatamani watoto wake za watu, akawa pia anaharibu wanafunzi. Ni story kiufupi ambayo inazungumzia mtu ambaye ameenda kijijini na ameenda kuharibu kijiji kwa kufanya vitu vingi ambavyo kama nilivyoorodhesha, na ndio maana tukaita KANJI_BAH. Na neno kuita KANJI_BAH maana yake ni kwamba mtu ni Mswahili alijifanya yeye ni Muhindi, tukaweka maudhui ya Kihindi mle ndani pia kuweza kufundisha pia na kuburudisha watu. Oh, kama director changamoto ilionikuta kwanza, ziko changamoto nyingi. Kwanza kwa mhusika mwenyewe ambaye aliplay part kama KANJI_BAH, kwanza ni kumbadilisha, kumtoa kwenye Uswahili kumleta kwenye Uhindi, ili mradi watu waweze kuona kwamba huyu sasa ni Muhindi. Na jamii inayotuzunguka pia waone kwamba kweli anafanana na Muhindi, kwa sababu unaweza ukamchukua mtu akacheza kama Muhindi lakini asiwe na performance nzuri. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kwamba kuhakikisha kwamba tunaweza tukamtengeneza akawa na muonekano wa Kihindi kabisa, na tulijitahidi kwa 90%, tukafikiria kwamba tuna uwezo wa kuweza kumfanya akaonekana, hata jamii ambayo imemzunguka ilikuwa ikiona inatazama kabisa, da, huyu hata tukipita naye mtaani watu wanaona Muhindi Muhindi, yani tayari kwamba anafanana. Na changamoto kubwa ilipata kwa wasanii baadhi ambao wengi tulishirikishwa wasanii ambao wengine bado hawajakuwa na uzoefu wa kufanya filamu, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Hamna kama kuna mdada mmoja ambaye alinisumbua sana kwenye, kuna kipande fulani ambacho kinazungumzia kucheza songi. Nakumbuka tulifanya songi moja la filamu moja inaitwa Duplicate ya Shah Rukh Khan, ambao walicheza Shah Rukh Khan wawili, ile songi moja inaitwa Lala Ilai, ile songi ambayo tulifanya mule, lakini yule dada hakufiti katika kiwango ambacho mimi kama director nilitamani afiti, lakini nilijitahidi kuhakikisha kwamba tunaweza kutumia nguvu za ziada kuhakikisha kwamba anaweza kufanya vizuri. Naamini pia watazamaji watalipokea vizuri, lakini hiyo ni changamoto kubwa ambayo ni. Lakini sehemu nyingine ni pia vijiji tulipenda kushutia, serikali pia ilikuwa kama complicated sana, walitaka kutufuatilia, wajue tushazoea sisi Dar es Salaam tunafanya movie tu na nyumba hapa unaomba, ukiingia babani unaomba, ukiingia hapa unaomba na unashoot, lakini huku tulikutana na system tofauti kwamba wanataka tuende kwenye serikali za mitaa, sio tufanyeje, lakini hiyo ndio changamoto ambayo tulikutana, lakini tunashukuru Mungu, Mungu amebariki, tumemaliza na naamini kazi itakuwa bora sana. Neno la mwisho ni kwa watazamaji ambao wanatazama wajitahidi sana kuhakikisha wanaipata nakala ya KANJI_BAH kuweza kuangalia na kuweza kujifunza vitu vingi. Ni story ambayo ya tofauti. Najua wameshaona story nyingi watu wakijifanya Wahindi, wakijifanya Wachina, wakijifanya watu tofauti tofauti, lakini sisi tumekuja na staili nyingine. Ni story ambayo ukikaa na familia yako ukiangalia watoto wako pamoja na familia nzima ambayo imekuzunguka wataweza kujifunza kitu kupitia story hiyo, na pia ni story ambayo utacheka. Nadhani sasa hivi unajua dunia imekuwa na changamoto kubwa ya swala la kiuchumi, swala tuna ma stress, tuna manini, lakini ukipata KANJI_BAH utapata kupata muda wa kujifunza, pia muda wa kufurahi na pia ku refresh mind matatizo yako ya kazini na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo jambo la msingi tuhakikisha unaipata nakala yako kuweza kupata burudani hiyo.
Filamu ya KANJI_BAH unaweza ukaipata mtandaoni. Cha kwanza ingia kwenye YouTube ya Abay Kado, then pale ukiingia YouTube ya Abay Kado utakuta filamu nzima, na unachotakiwa kufanya ni pale ingia subscribe pale, utatoa comment zako, utalike, tutasoma comment zako kama kuna sehemu hapo tumekosea, tutaweza kujirekebisha kwa filamu nyingine. Ukija kwangu mimi kama mimi director, ukitaka kunipata kwa Facebook natumia FEYSAL DAUDY, Instagram FEYSAL DAUDY, YouTube pia natumia Feisal Swahili Movie. Kokote huko unaweza ukadondoka comment yako ili niweze kusoma chochote ambacho unaweza kunishauri chochote. Na pia kama unahitaji pia kuweza kudirect hata pia filamu yako, unahitaji kufanya ni kuweza kukusaidia kwenye filamu yako kwa chochote kile, unaweza ukanicheck pia kwa namba za simu zipo humo kwenye mitandao yangu, basi unaweza ukanitafuta na tukaendelea kuwasiliana. I think done.